Okay, katika kipindi cha leo tutaenda kuangalia kitu kipya ambacho tunaita ni market structure. Sawa, eh? Unapokuwa una trade unatakiwa kwanza ufahamu kwanza mani structure ya soko inakuwaje. Yaani tunasema kwa lugha nyepesi muonekano wa soko, yaani soko huwa linaenda vipi, structure yake imekaaje, yaani soko huwa lina yani likoje, kama linapanda huwa linapandaje, kama linashuka huwa linashukaje. Sawa. Kwa hiyo kuna structure ya soko ambao watu wengine huwa tunaitumia kama ni strategy mojawapo ya wewe kuingia sokoni na kutoka sokoni na kutrade. Kama tunavyojua soko lina pande tatu, lina upande wa kupanda unakuta ni up trend, lina upande wa kushuka ambao ni down trend, na ina upande ule wa katikati soko unakuta linacheza hapo hapo. Sawa eh? Kwa nikikuchorea kwa hapa ili uweze kuelewa, kuna wakati unakuta soko linapanda na kuna wakati unakuta soko linashuka na kuna wakati unakuta soko ni hapa katikati tu, halipandi wala halishuki. Sasa tunavyokuja kwenye market structure, soko huwa lina tabia moja. Sawa. Soko kwanza huwa linaheshimu structure na linafata structure. Sawa. Hasa hizi pair ambazo zinakuwa zina volatility kubwa kama Euro USD au hata AUD USD, na AUD USD yenyewe nzuri sana kwenye kufata structure ya soko. Kwa hiyo soko linavyofuata structure, linavyokuwa linapanda huwa lazima lifate structure, na likiwa linashuka lazima lifate structure. Hiyo ni lazima. Huwezi kutegemea soko litapanda kwa mstari mmoja, tuseme labda, ngoja nikuchoree. Sawa, ngoja nikuonyeshe. Usitegemee soko litakuwa labda mstari mmoja hivi. Sawa, hapana. Au linashuka tuseme mstari mmoja. Sawa, au linashuka mstari mmoja, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo soko linavyokuwa, tunavyosema market structure, tunazungumzia ile structure ambayo soko inakuwa inachora inavyokuwa inapanda au linashuka. Kwa mfano, soko likiwa linapanda siku zote litakuwa linapanda kwa njia hii, high low, high low, high high, high low, high high, high low, high. Lakini inakuwa ukichora trend hivi utaona soko linafanyaje? Linapanda. Sawa eh? Lakini linapanda linatengeneza hivi vitu hivi, juu chini, juu chini, lakini hii chini ya hapa inakuwa ni iko juu zaidi ya chini ya hapa, na hii chini ya hapa inakuwa iko juu zaidi ya chini ya juu kabisa. Sawa, au kwa lugha nyingine tunasema higher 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 low. Sawa eh? Inakuwa latengeneza hivyo. Na pia soko linapokuwa linashuka na lenyewe linatengeneza structure hivyo hivyo. Sawa, linavyokuwa linashuka, lakini kushuka kwake alishuki mstari mmoja hivi. Hapana, linashuka in form of structure. Sawa, unaweza kuona la shuka linapanda au linashuka hivi linashuka. Ngoja nikuchoree vizuri ili nisije kuchanganya. Sawa, ngoja tupunguze hizi nichoree sije nikakuchanganya. Sawa. Wakati soko linakuwa linashuka, linakuwa linashuka, lina pull back, linashuka, lina pull back, linashuka. Sawa? Lakini wakati linashuka hivyo linakuwa latengeneza hivi vitu. Haya haya, higher low, haya haya, higher low. Linavyokuwa linatengeneza hivyo hivyo hivyo, yani linashuka afu lina pull back, linashuka, lina pull back. Hiyo ndio iko hivyo sokoni. Na likiwa linapanda ndio hivyo hivyo, linapanda, lina pull back, linapanda, lina pull back, linapanda. Na kwa tengeneza haya haya na hizi zinakuwa ni higher low, sawa? Soko linakuwa liko hivyo. Sasa hizi structure huwa tunazitumia kwenye kuingia sokoni kama strategy na kutoka sokoni. Tunazitumia vipi hizi structure? Kwa mfano nikija kwenye chati hii ambayo iko mbele yako hapa, sawa, ja tu hapa, ja tu nani kidogo hivi, tuizoom kidogo ili uione structure vizuri. Sawa, hapa soko lilikuwa linashuka. Sawa, huku juu soko limepanda, kuna sehemu linashuka, ngoja nikuoneshe. Unaona kama hapa hivi, hapa soko linashuka. Sawa, lakini angalia the way ili soko lilivyoshuka, hajashuka mstari mmoja. Sawa, angalia the way linavyokuwa linashuka. Sawa, angalia, ngoja nikuchoree nikuoneshe. Angalia hizi structure eh. Unaona Limeshuka, limetengeneza, limeshuka, limetengeneza, limeshuka. Lakini ukipiga mstari hivi mmoja, unaona linafanyaje? Linashuka, lakini linafata structure. Yaani ni lazima soko lifate structure. Sawa? Kwa hiyo unakuta wewe kama ni kuingia sokoni, maana mtu anaingia humu ku sell wakati soko likiwa linashuka, unaingia kwenye head zile, au tunasema head shoulder, sawa? Yaani kichwa na bega. Kwa hiyo hii ya kwanza soko likiwa lashuka, hii ya kwanza inakuwa juu kuliko hii ya pili, na hii ya pili inakuwa juu kuliko hii ya tatu, soko likiwa linashuka. Sasa ngoja nikuonyeshe kipande kingine soko likiwa linapanda. Hii hapa. Ngoja nikuchorea nikuoneshe. Angalia soko lilivyofanya hapa, unaona? Umeona structure hiyo? Hapa likapanda mpaka hapa, likashuka, likapanda, sawa, likashuka, likapanda. Lakini ukichora mstari hivi ni hapo trend. Lakini linavyokuwa linapanda linafuata structure. Soko likiwa linapanda unaingia kubai kwenye hizi low. Huko unabai. Sawa, soko likiwa linashuka tulisema una sell kwenye hizi za juu. Lakini soko likiwa linapanda wewe unabai huku. Huku ndipo unapobai wewe, huku chini. Sawa? Usije ukachanganya hapo. Hiyo ni structure. Kwa soko lazima lifate structure. Sasa kuna namna ya kuchora, sawa, ili kujua uingie wapi sokoni na utoke wapi sokoni unapokuwa una trade kulingana na structure ya soko inavyokuonesha. Tuje direct kwenye mfano hapa. Hii pair ya Euro USD na kufundishia. Sawa, ngoja tuizoom tena in kipande kizuri hapa, tukifanyie zoezi mkuoneshe kitu. Sawa? Hapa nitafuta kisehemu ambacho kimekaa vizuri kabisa ambacho hakitakuchanganya, utaelewa kwa urahisi. Sawa, hii ni pair ya Euro. Zote hizi ni structure, yani unaona ni structure. Soko lazima lifate structure. Kwa hiyo tunazoona hizi, unaona ni structure, yani soko linapanda au linashuka kulingana na structure. Hii hapa imekaa katikati, hizi zilizokaa katikati hivi wao tunasema sio nzuri sana za ku trade. Sawa, ngoja tufanyie majaribio sasa. Hii hapa, angalia sasa hii structure hapa, ngoja nikuchoree. Angalia hapa, ilishuka paka hapa, sawa, ikarudi juu, sawa, ikashuka paka hapa, ikarudi juu, ikashuka, ikarudi, ikashuka, ikarudi, ikashuka. Umeona ilivyotengeneza structure vizuri. Sasa kwenye kuingia sokoni hapa structure ni down trend hii. Kwa hiyo tunatafuta fursa za kuseli. Kwenye kutafuta fursa za kuseli tunafanya hivi. Unasubiria structure ya kwanza ikamilike. Sawa, ile ya kwanza kabisa ikamilike, ambayo hapa tulikuwa tunatakiwa tusubiri hii hapa ikamilike. Sawa, alafu ishuke. Ikishakamilika hiyo ya kwanza, unachora mstari kwenye hizi low zake, mstari ambao umenyoka kabisa kwenye hizi low, na unachora kama kazoni fulani hivi. Kwa hiyo hapa sisi tulikuwa tunachora mstari hapa, ngoja nikuoneshe. Sawa, unanyoosha kabisa, ni mstari ulionyoka kabisa. Sawa, wewe unaweza kuchora kabisa kwa kutumia zile line. Mimi nimechora hapa na mkono kwa sababu nafundisha haraka haraka. Ngoja nimekosea, hujanyoka, vijana nijaribu kuchora tena, jaribu kunyoosha kidogo. Tujaribu kunyoosha tena kidogo. Yes. Sasa unachora mstari hapo. Utakavyochora mstari, namna ya kutrade sasa kwenye structure. Umesubiri ya kwanza imekamilika, imepanda, imeshuka, imeshuka, imepanda hapa, alafu ikashuka. Wakati inashuka ina maana hichi cha huku chini hichi huku hakijatengenezwa bado, hujakiona, si ndio? Kwa hiyo ulichokifanya wewe ulichora tu mstari baada ya kuona kwamba imeshuka. Ikishatengeneza structure ya kwanza, wewe unakuja unachora mstari kwenye hizi low zake. Sio kasahau. Unachora mstari kwenye hizo low. Sasa baada ya kuchora mstari kwenye hizo low, kinachofanyika hapo, huu mstari unachora mrefu. Kwa hiyo ina maana ilivyoshuka Structure lazima iheshimike sokoni. Soko lazima liheshimu structure. Lazima litarudi kutest ile low. Sawa, ili kutengeneza new higher. Kwa hiyo litarudi hapa kutest hii low kutengeneza new higher nyingine kama hii hapa. Sawa. Sasa utakavyochora mstari unasubiri soko likirudi hapa, unaweka oda ya kuseli hapa likikupa pattern. Sawa. Kwa hiyo likikupa pattern unaweka oda ya kuseli, soko linafanyaje? Soko linashuka tena chini. Likishuka chini unachora tena mstari mwingine kwenye hii low ambayo imetengenezwa hapa, unaona? Unanyosha kabisa mstari. Ukinyosha soko lazima litarudi kuja kutesti hiyo line, ile low, ili itengeneze higher nyingine. Maana hapa ina higher ya kwanza, hapa ina higher ya pili. Itakuja kutest tena ile mstari kutengeneza higher nyingine. Kwa hiyo litarudi. Likichora pattern hapa una sell. Hii itakuwa ni higher ya tatu, alafu inaenda kutengeneza low nyingine. Umeelewa eh? Inaenda kutengeneza nini? Low nyingine tena. Kwa hiyo soko unavyokuwa una trade kulingana na structure, unakuwa una trade kulingana na hivyo. Na pia usisahau kuweka stop loss. Maana kuna wakati structure inafika mwisho, soko linabadilisha mwelekeo. Kama hapa unaona soko limebadilisha mwelekeo, limerudi tena juu. Kwa hiyo unakuwa una trade kwa njia hiyo kwenye structure. Hapa ni kwenye upande wa kuseli sasa. Hapa tulikuwa tuna sell. Kwa hiyo ni namna kutrade kwenye structure upande wa kuseli. Sasa tuende kwenye upande wa kubuy, tuangalie na kwenye kubuy huwa tunafanyaje. Tutafute structure ambayo imekaa vizuri kwenye kubuy ambayo utaelewa kwa urahisi. Hii hata hii hapa nzuri tu. Hii ni structure ya kubuy. Unaona pia iko juu ya moving average. Sawa? Nikichora, ngoja nikuchoree uione vizuri. Umeona? Imepanda, imeshuka. Imepanda, imeshuka. Imepanda tena. Sawa, imepanda tena moja kwa moja. Yaani structure imekaa vizuri sana. Wala hata haisumbui. Hapa ilishuka, hapa ikapanda, ikashuka kidogo, afu ikapanda yeye ya save. Lakini ukiangalia hapa unaona ni up trend, hiyo ni trend ya juu. Sasa unaingia wapi sokoni? Ikiwa trend ni ya up trend, sawa, kama kawaida unaingia kwenye zile low, usiingie kwenye high, unaingia kwenye zile low. Hapa tumechora structure yetu vizuri, sawa. Imepanda mpaka hapa, alafu ikashuka chini, alafu ikapanda. Una ile structure ya kwanza ikamiliki. Baada ile structure ya kwanza kukamilika, unachora mstari kwenye zile low zako. Kwa mfano kama hapa nilikuwa nachora mstari wangu hapa. Umeelewa eh? Hapo ndo nilikuwa naja tena jana niuchore vizuri na nimeupindisha sana. Nilikuwa na uchora hapa. Sawa, mstari kwenye low, unachora mstari kwenye low kwenda mbele. Tafsiri yake ni kwamba chati itakuja kutest hii ili itengeneze haya nyingine. Sawa? Maana hapa unasubiri structure kwanza imeshakamilika. So unaona structure kwanza imekamilika, imepanda, imeshuka, imepanda. Unachora mstari hapa mpaka huku mwisho. Baada ya wewe kuchora mstari mpaka huku mwisho, unasubiria. Sawa? Lazima itakuja kutesti kwanza kabla ya kutengeneza haya nyingine huku juu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo itakavyokuja kutesti hapa, ichora pattern, unaingia hapa una buy, unapiga profit. Sawa, hiyo ni upande wa ku buy. Hiyo ni structure vile vile. Tutafute labda structure nyingine tena hapa. Yaani kote huku unavyoona hizi ni structure. Unaona kama hizi. Hizi na zenyewe pia ni structure zilikuwa za kusell. Yaani unaona, yaani nafikiri unaona vizuri. Umeona? Lakini ukiangalia kwa ujumla wake inafanyaje? Inashuka. Sawa? Tukiangalia chart hapo ni kwamba chart inafanyaje? Chart ni kwamba inashuka. Kwa hiyo kama chart inashuka, wewe kazi yako ni kuchora, unasubiri structure ya kwanza ikamilike. Sawa, structure ya kwanza ilikamilikia hapa, ikashuka. Kwa hiyo unachora zako mstari hapa. Baada ya kuchora mstari imeshuka chini, unasubiri itakuja itatesti. Ikitesti unaingia sokoni una sell hapa, unatengeneza profit. Na target profit ya kwanza inakuwa kwenye hii chini ya hilo kidogo. Chini yake kidogo kwa sababu itashuka chini zaidi ya hapo. Kwa hiyo inakuwa chini yake kidogo kama pips chini pips 10 kidogo au 15. Sawa.
Imekuja hapa tayari. Kisha ikija hapa unachora tena mstari mwingine, unatoka sokoni, inaingia hapa, una sell tena inashuka. Kwa hiyo ndivyo unavyo trade na structure. Kwa hiyo market lazima ifuate structure, market lazima iheshimu structure. Kwa hiyo ukijifunza kutumia hizi structure vizuri, ukiweza kuzitumia vizuri zitakupa matokeo mazuri. Sasa hapa kuna kakazi kidogo nataka nikupe. Nataka unitafutie structure, sawa, unichoree, alafu nionyeshe hapo wapi ungekuwa unaweka order na wapi ungekuwa unatoka. Hivyo tu basi. Structure pair yote ile, tafute kwenye pair ya Euro USD, pair ya GBP USD na pair ya AUD USD. Maana hizo pair ni nzuri sana kwenye structure. Kama utaweza na pair ya USD JPY, time frame ya 4 hour na 1 hour na 1 day. Naomba nitafutie kwenye hizo hapo. Usisahau 1 hour, 4 hour na 1 day. Kama una swali pia uliza, unaweza kauliza.